Uongozi ile ilikuwa ndani, ile haikuwa uongozi, ilikuwa ni jenga.
Safu za wapiganaji wa M23 siku ya Jumapili waliweza kuingia katikati mwa mji muhimu kabisa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Umoja wa Afrika ukiangazia hofu inayoongezeka kwa wananchi hao ama kwa nchi hiyo iliyokumbwa na mapigano inaweza kusambaratika. Wapiganaji hao waliweza kufika katika wilaya za nje za Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, siku ya Ijumaa. Kuanguka kwa mji wa watu milioni 1 ambao ulikuwa ukilindwa kwa shida na vikosi vya jeshi la Kongo FARDC kunawapa M23 udhibiti kamili wa Ziwa Kivu kufuatia kuteka kwake Goma, mji mkuu wa mkoa jirani wa Kivu Kaskazini, mwishoni mwa Januari. Wito unazidi kuongezeka wa kimataifa umetolewa kwa Rwanda kusitisha uungaji mkono wake wa jeshi la M23, ambapo inakanusha kuwa wanajeshi wake hawako DRC. Walipokuwa wakiingia Bukavu, wapiganaji wa M23 walipigiwa makofi na baadhi ya wakazi barabarani karibu na kituo cha mpaka kinachounganisha mji na nchi jirani ya Rwanda. Wengine waliimba, "Ninyi ndiyo tumekuwa tukiwangoja, tunahitaji mabadiliko katika nchi hii, tunataka kazi, tumewakaribisha wakombozi wetu, ni furaha kubwa inayofurika moyo wangu," alisema hivyo Kigohwa Karimbasha, mkazi wa Bukavu. Baadhi ya waliotoa wito wa wanajeshi kuandamana hadi Kinshasa, mji mkuu wa nchi hiyo. Wanajeshi wa Kongo ambao walitelekeza mji wa Bukavu siku ya Ijumaa waliacha nyuma silaha ambazo zilikusanywa na raia pamoja na majambazi. Kulikuwa pia na uporaji mwingi wikendi hiyo nzima na wakazi wengine huku wakikimbilia majumbani mwao kwa usalama zaidi. Wanaume, wanawake pamoja na watoto ambao baadhi yao walichukua silaha hizo zilizoachwa na jeshi lililorudi nyuma walivamia maeneo kadhaa ya jiji hilo. Mashahidi walioona waporaji wakiondoka wakiwa wamebeba mafuta, mifuko ya unga, viroba vya bia mikononi mwao. Katika taarifa siku ya Jumamosi, M23 iliagiza wakazi wa Bukavu kupanga katika kamati za tahadhari ili kuhakikisha usalama. Kundi hilo pia lilitaka kuondolewa kwa mara moja kwa wanajeshi wa Burundi wanaounga mkono jeshi la Kongo katika jimbo hilo. Baadhi ya milio ya risasi bado ilisikika siku ya Jumapili, haswa karibu na kambi ya jeshi ya mji huo. Wapiganaji wa M23 wanawakimbiza baadhi ya askari waliokuwa wakiendelea kutanda katikati ya kambi hiyo na baadhi ya raia waliokuwa wakishiriki uporaji huo, alisema mkazi mmoja aliyepatikana kwa njia ya simu. Katika taarifa, serikali ya Demokrasia ya Kongo ilisema inafuatilia matukio ya Bukavu saa baada ya saa na kushutumu Rwanda kwa mpango ya uvamizi uporaji huko mashariki, kwa hofu kwamba mashambulizi haya yanaweza kuchochea vita vya kikanda. Jumuiya ya kimataifa imezidisha wito kusitishwa na kusitisha mapigano hadi sasa bila mafanikio. Hatutaki usawa wa mashariki mwa DRC. Kamishna wa amani na usalama wa Umoja wa Afrika Bankole Adeoye aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano wa kilele huko mjini Addis Ababa. Bila kutaja Rwanda, aliongeza, tunatoa wito wa kuondolewa mara moja kwa M23 na wafuasi wao kutoka miji na miji yote ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege wa Goma. Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akizungumza siku ya Jumamosi wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kilele wa AU alidai kwamba uadilifu wa eneo la DRC liheshimiwe na kuepukwa vita vya kikanda. Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa ilitoa wito wa kuondolewa mara moja kwa wanajeshi wa Rwanda, huku Kongo siku ya Jumapili ilionya kwamba mashambulizi yanayoungwa mkono na Rwanda yanahatarisha kuzua mzozo mkubwa zaidi wa kikanda. Vilevile DRC inadai kuwa wanajeshi 4,000 wa Rwanda wako mashariki mwa nchi hiyo. Mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, mahali ulipo usiache kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti, uwe wa kwanza kabisa kupokea habari zetu zinazojiri ndani ya taifa na nje ya taifa hili. Karibu sana.